Tangu kuachiwa kwake wimbo wa Maboss ambao ni wimbo wa kwake billnass akiwa amemshirikisha Jux umekuwa ukifanya vizuri sana katika platform mbalimbali especially digital, lakini sasa mpaka kufikia hivi sasa kupitia mtandao wa YouTube wimbo huu umekuwa na views zaidi ya 150,000. Lakini kuna balaa au kizaazaa ambacho kimeibuka kutoka kwa msanii wa Singeli Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Dulla Makabila, na yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba au akisema kwamba wimbo huu ni wa kwake. Dulla Makabila ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: nachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu ya hapa na pale, huku nikiwa naiheshimu nafasi yako na nikaamini hata wewe unaiheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujiona wewe ni mkubwa kuliko mimi. Bro, wewe ni mkubwa kwenye upande wa mziki wako, ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Na hata nilivyotaka kufanya na wewe wimbo wa Maboss, sio kama ulikuwa unanisaidia, nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe value yako, yani tubadilishane mashabiki. Ila mwisho wa siku umejiona ni mjanja na kufanya na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua ule wimbo ni wa kwangu na ile ni idea yangu, ila kaa ukijua nyimbo zina muda, huo wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Alafu mimi ni master wa idea, Tanzania nzima inanijua. Whozu, we ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako uliotaka nikae kimya kisa nitaonekana natafuta kiki, siwezi kukubaliana nao kaka. Bora nionekane natafuta kiki, ila kuna vitu vinauma bro. Mimi mtafutaji kama yeye siwezi kukubali mtu anichukulie kama underground. Huu akaandika hapo kama tusi fulani hivi, siwezi kuuvumilia, nampigia simu zangu hapokei, na idea yangu kaimba na mtu mwingine. Nisikilize billnass, mi najua katika hili huenda haki yangu nisiipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kumuomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bangi wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokufanyia ujue nimedhamiria. Hayo ni maneno kutoka kwa Dulla Makabila ambayo ameyafikisha kupitia caption katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Dulla Makabila hapa ameweka na kama vitisho fulani hivi au kama ahadi fulani kwamba siku yoyote muda wote atakapokutana na billnass, lolote atakalomfanya ajue tu kwamba Dulla Makabila yeye amelidhamiria kulifanya. So tunasubiria billnass na yeye pia atasema nini kuhusiana na hizi tuhuma za kwamba ameiba wimbo ambao alitakiwa kuuimba yeye pamoja na Dulla Makabila.